Ambalo ningetaka tukaweze kujifunza liko katika kitabu cha Luke. Mtaniwia radhi, niko na homa kidogo. In the book of Luke 5 from verse 1. Wacha tukasome kwa pamoja. Siku moja Yesu alipokuwa amesimama karibu na ziwa la Genesareti, watu wengi wakiwa wanasongana wakamzunguka ili wapate kusikia neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo, na wavuvi walikuwa wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mojawapo ya hizo mashua ambayo ilikuwa ya Simoni, akamwomba aisongeze ndani ya maji kidogo kutoka pwani. Kisha akaketi na kufundisha watu akiwa mle ndani ya mashua. Alipomaliza kunena, akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki. Wacha kwanza tufikishe pale. Bwana atukuzwe. Huu ni ujumbe ambao tumeisikia kwa mara nyingi, tumeusoma kwa mara mingi. Lakini mchana wa leo neno la Bwana huwa na ufunuo tofauti kila siku. Bwana atukuzwe. Biblia imetuambia kwamba huyu ni Yesu. Na kulikuwa na umati mkubwa sana ambao ulikuwa umesongamana. Na kwa hivyo akaona mashua ambayo ilikuwa imewekwa kando ambayo ilikuwa imewekwa kando ya ziwa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na Biblia inatuambia kwamba katika kile chombo kilikuwa kando, na wale na wavuvi akina Simoni walikuwa wameondoka pale, walikuwa wameenda kuzivua. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo, na wavuvi walikuwa wanaosha nyavu zao. Bwana atukuzwe. Hawa ni kina Simoni. Biblia imesema kwamba walikuwa wameondoka kwenye kile chombo chao na wakawa sasa wanaziosha nyavu. Naye Yesu akaingia katika mojawapo ya hizo mashua, na hiyo mashua ilikuwa ni ya Simoni, na akamwambia isongeze ili akaweze kuwafundisha watu. Bwana atukuzwe. Mstari wa 4, Biblia inasema kwamba alipomaliza kunena akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki. Mstari wa 5, Simoni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana tukuzwe. Tunamwona Simoni hapa, na Biblia inatuambia kwamba katika ule usiku wote walikuwa wamekaa pale kwenye lile ziwa wakitafuta samaki, lakini hawakupata kitu. Bwana tukuzwe. Na ndipo sasa Biblia imetuambia kwamba wakati Yesu alikuja kunena na watu wake, aliwapata wakiziosha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Biblia imesema kwamba Yesu alipomaliza kunena na ule umati wa watu, alimuita Simoni akamwambia akaweze kushusha zile nyavu hata kule kilindini. Bwana atukuzwe. Lakini tunamwona Simoni anamwambia Yesu, tumekuwa hapo usiku wote, tumejaribu kuvua hapa usiku kucha, lakini hatujapata kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Na kama vile tunajua samaki huwa zinapatikana sana wakati wa usiku. Bwana asifiwe. Na ndipo sasa Simoni anaambia Yesu, tumekuwa hapa, tumejaribu kila tuwezavyo, tumeenda hata kilindini. Bwana atukuzwe.
Lakini Simoni kwa ajili ya kujua ni nani aliyekuwa akinena naye, akamwambia, na kwa sababu umenena, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6. Nao walipozishusha nyavu zao wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa, zikaanza kukatika. Bwana atukuzwe. Biblia imetuambia kwamba na wakati tu walipozishusha zile nyavu zao, Biblia imetuambia kwamba wakajaa samaki wengi sana. Bwana Yesu atukuzwe. Na hii ni baadhi tu ambapo walikuwa ule usiku. Bwana asifiwe. Walikuwa tu pale pale na wakakosa samaki. Lakini sasa Yesu amenena na akawaambia, endeni mkazishushe zile nyavu. Na walipofanya vile, Biblia imetuambia kwamba wakajaza zile mashua zao za samaki. Bwana atukuzwe. Biblia inasema lile mashua yao ilijaa na wakaita marafiki zao. Bwana atukuzwe, ili waje wawasaidie kwa sababu walikuwa wameshika samaki wengi. Bwana atukuzwe. Wakaashiria wavuvi wenzao kwenye ile mashua zingine ili waje kuwasaidia. Wakaja wakajaza mashua zote mbili samaki hata zikaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Simoni Petro alipoona haya yaliyotukia, alianguka miguuni mwa Yesu na kumwambia, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliokuwa wamepata. Bwana Yesu atukuzwe. Vivyo hivyo wenzake Simoni, yaani Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, walishangazwa pia. Ndipo Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Bwana asifiwe. Tunamuona Simoni. Simoni ameshangazwa na wale samaki wengi ambao wamewatega sasa. Bwana atukuzwe. Na kwa sababu ya hilo, Biblia inasema kwamba aliogopa sana na akaanguka miguuni mwa Yesu akamwambia, ondoka, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Nataka tukaegemea upande huu. Bwana atukuzwe. Katika lile ziwa, hapa ndipo ambapo Simoni walikesha pale usiku kucha. Mwathani arogocwo. Wakajaribu kuvua samaki lakini hawakupata chochote. Bwana asifiwe. Lakini kwa neno tu moja la Yesu alipoambia endeni mkarushe zile mashua pale kilindini, Biblia inatuambia kwamba waliweza kuvua samaki wengi. Mwathani arogocwo. Neno moja tu ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu linaweza likabadilisha hali. Bwana atukuzwe. Neno moja ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu linaweza likabadilisha mambo ambayo yalikuwa ni magumu ama mambo ambayo yalionekana kana kwamba hayawezekani yakawezekana. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wavuvi, wanajua kwa hakika kwamba samaki huwa wanapatikana kwa wingi wakati ni usiku. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo wanashindwa. Yesu anatuambia tukarushe pale kilindini. Ndiposa unasikia Simoni akiambia Yesu, lakini tu kwa neno lako. Maana yeye ni mvuvi, alikuwa akijua ya kwamba wakati mwingi samaki huwa wanapatikana usiku. Mwathani arogocwo. Lakini kwa neno la, anamwambia Yesu, kwa neno lako nitafanya hivyo. Na kwa hivyo anaenda na wanazirusha zile nyavu zao na wanavua samaki wengi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tukaweze kujifunza kutokana na hiyo hadithi siku ya leo. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Na jambo la kwanza ni kwamba the first thing ni to partner with God's kingdom. Mwathani arogocwo. Kama vile our brother Mashari alituambia kwamba Biblia in Matthew 6, Biblia inasema kwamba seek ye first the kingdom of God and all the others shall be added unto you. Bwana atukuzwe. You must partner with in God's kingdom. Bwana atukuzwe, ili ukaweze kuongezewa hayo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii hadithi Tunapata kwamba Simioni alimpatia Yesu mashua yake. Bwana atukuzwe. Alipatia Yesu ile mashua ili akaweze kuitumia kuhubiria umati. Sorry. Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe. Na katika kupatia Yesu ile mashua yake, Biblia inatuambia kwamba aliweza kuvua samaki wengi mpaka wakamshinda. Bwana atukuzwe. And all the others shall be added unto you. Kwa hivyo baada ya kupartner na Mungu, Mungu alimpatia a big catch of fish. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo pia nasi siku ya leo, we must partner with God in his kingdom. Mwathani arogocwo. Na how can we partner with God? Kujipeana kama vile our brother Mashare huwa anasema kila siku. Si lazima upatie Mungu pesa. Sio lazima ati ukuwe na mali nyingi ya kupatia Mungu, lakini unaweza partner in God's kingdom kwa kujipeana wewe. Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe. Unaweza patiana mwili wako. Vile ambavyo wanarika huwa wanakuja na kusafisha hapo. You are partnering with God's kingdom. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. When you partner with God, all anything else, kile chote ambacho unahitaji kinapatikana. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Jambo la pili, Jesus is not controlled by time. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ama Mungu huwa control, sasa nitasema ni nini? Si tunaelewa tu? Huwa hakontroliwi na wakati. Bwana asifiwe. Maana katika ile huo ujumbe ambao tumesoma tunajua kwamba kama vile nilivyosema, samaki huwa wavuvi huwa wanavua samaki wakati wa usiku. Lakini hapa Yesu amekuja na ni asubuhi na anawaambia akina Simioni wakaweke nyavu zao kule kilindini. Hivyo ni kutuonyesha ya kwamba Yesu hawezi kontroliwa na wakati. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kile ambacho kinaweza kikapatikana usiku kinaweza kikapatikana pia mchana kwa kupitia neno la Mungu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakavua samaki wengi, ili hali walikuwa wamekaa pale usiku kucha na hawakuwa wamepata kitu chochote, lakini kwa neno tu la Mungu, hata kukuwa ni mchana, Biblia inasema kwamba waliweza kuvua samaki wengi mpaka wakawaita marafiki zao waje wawasaidie ili wasizame. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, keep moving to make things move. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Don't stop working or moving because something is not working. Keep on moving until it moves. Bwana Yesu asifiwe. Peter was asked to launch deep until he caught fish. Bwana Yesu asifiwe. Same place, same place, water, net, and he caught fish. Bwana Yesu asifiwe. Zidi usiachi ndũgatigithĩrie. What am I going to say in Kiswahili? Bwana Yesu asifiwe. Usi lose hope. Kazana, zidi na kutia bidii. Bwana Yesu atukuzwe. Hata ukiona lile jambo ambalo unalifanya ni kama halina mafanikio, usife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Zidi na kulitenda. Thiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũcio ũraruta. Thiĩ na mbere na kuhoya. Thiĩ na mbere na gweterera. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka utakapoona lile jambo ambalo umekuwa ukiliombea ama lile jambo ambalo ulikuwa ukilingoja limefanikiwa. Mwathani arogocwo. Na ndipo Yesu anamwambia Simioni, go and dip pale, uweke pale kilindini. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kupata wale samaki wengi. Mwathani arogocwo. Na jambo la kushangaza ni kwamba Mungu alitumia tu lile ziwa. Hawakwenda kwa ziwa lingine. It was the same water pale ambapo walikesha usiku kucha. Hapo hapo ndipo waliweza kupata wale samaki, waliweza kuvua Wale samaki. The same net, zile neti ambazo walitumia ule usiku na wakakosa kushika kitu, hizo tu ndizo zile neti ambazo zilitumika ili wakaweze kushika wale samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tu ni pale pale ambapo walilala, walikesha, hapo ndipo walipata samaki wengi. Hivi ni kusema aje? Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo tu unaombea. Bwana atukuzwe. Hau ũrahoera, hau ũrutaga gĩbarũa gĩaku ũkaga kũinũkia kĩndũ. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo hapo tu ndipo Mungu atakuja kukubarikia. Mwathani arogocwo. Ngai arokumio. Hapo tu ambapo umekuwa ukiombea, katika hayo madhabahu umekuwa ukiomba, hapo hapo tu ndipo Mungu atakuja kukubariki. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo lingine ambalo tunajifunza hapo ni kwamba God will turn your challenge into testimony. Bwana atukuzwe. God will turn that challenge into testimony. Maana Biblia inatuambia kwamba Simoni anamwambia Yesu, tumekesha hapa usiku kucha na hatukupata kitu chochote. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kwake anaona ni jambo ngumu, maana tumekuwa hapa na hatujavua samaki. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni changamoto kwao. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wakati Yesu alikuja, it turned into a testimony. Mwathani arogocwo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba walipata samaki wengi. Mwathani arogocwo. Mahali ambapo kulikuwa na uhaba ama mahali ambapo hapakuwa na samaki, pakapatikana samaki wengi. Mwathani arogocwo. Katika hiyo changamoto ambayo unapitia, kwamba jua kwamba itakuwa ushuhuda siku moja. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto ambayo unapitia katika haya maisha, jua kwamba utakapomwamini Mungu itabaki kuwa ni ushuhuda. Mwathani arogocwo. Peter believed in God. Peter believed in God and launched the net into deep and caught a multitude of fish. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo lingine ambalo tunajifunza hapo, deal with the spirit behind the challenge. Bwana Yesu atukuzwe. Deal with the spirit behind the challenge. In that Luke 5:5, Simoni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana atukuzwe. Nimesema we dealing with the spirit behind the challenge. The challenge was toiling the whole night. Bwana Yesu atukuzwe. We have toiled all night. This was fishing whole night, but getting nothing. They were busy, but not lazy. Bwana Yesu atukuzwe. That the spirit was laboring with no result or progress. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani arogocwo. Lazima to deal na any spirit that is behind the challenge. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Many of the times we toil but get nothing. Mwathani arogocwo. Hawa watu hawakuwa wavivu, maana Biblia imetuambia kwamba walikesha pale wakitafuta samaki, lakini hakukuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunajipata tunafanya kazi na tunatia bidii sana, lakini hatupati matokeo. Mwathani arogocwo. Katika hii ujumbe ambao tumesoma hapa, akina Simoni walikuwa pale wakijaribu kila wawezalo, lakini hakukuwa na matokeo.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo wakati mwingine tunajipata katika maisha, unajaribu kufanya kitu na unatia bidii sana, lakini hakuna matokeo. Kwa hivyo tunafaa tupigane na roho ambayo iko behind the challenge. Bwana Yesu atukuzwe, ili tukaweze kupokea matokeo. Bwana Yesu atukuzwe. Si kumaanisha tuko wavivu ndiposa hatujapata matokeo, lakini kuna spirit behind fighting ambayo inapigana na bidii yetu ama ambayo inapigana na kufaulu kwetu. Bwana Yesu atukuzwe. Na nilikuwa nikijiuliza from January mpaka sasa ni nini nimepata ambacho ninaweza nikaonyesha ama nĩkĩ kĩu ndĩgwatĩire ingĩonania ndĩgwatĩire thĩinĩ wa mwaka ũyũ kuma Januari. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngiuga wĩgwatĩire kuma Januari? Bwana Yesu atukuzwe. Maana wakati tulikuwa tunavuka mwaka ili tuingie huu mwaka, kuna zile mambo ambayo tulikuwa tumeweka mbele za Mungu tukisema katika mwaka huu nataka nipate hapa, nipate hiki, nifike hapa katika maisha. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale mambo yote tuliandika tumeyapata. Mwathani arogocwo. Jiulize, katika yale mambo yote ulinakili unataka kupata katika huu mwaka umeyapata? Wamaitha niwegwatĩire macio mothe wandĩkire. Bwana atukuzwe. Ndiposa hapa anasema we must fight. Bwana atukuzwe. We must deal with the spirit behind our progress. Bwana Yesu atukuzwe. Ti kuga atĩ Wamaitha ndũrokaga thoko kũrĩa kĩroko, ithuĩ ndũthiaga o kĩroko, lakini uko na nini cha kuonyesha? Mwathani arogocwo. We must deal with that spirit behind our challenges. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Because hatujakuwa lazy, hatujakuwa wavivu, hatujakaa tu hivyo. Tumejaribu na tumeng'ang'ana jinsi tuwezavyo, lakini ni vile mambo hayatakuwa yakifanikiwa. Mwathani arogocwo. Na ndiposa siku ya leo lazima tupigane na hiyo roho ambayo inatuzuilia kuenea. Mwathani arogocwo, ambayo inatuzuilia kupata baraka na ambazo ni zetu. Bwana Yesu atukuzwe. Maana tumekuwa tukifanya kazi, tumekuwa tukijitahidi sana, lakini hakuna matokeo. Mwathani Yesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupigane na hiyo spirit that is behind the challenge. Bwana Yesu atukuzwe. We have toiled from January up to now, but we have nothing to show. Bwana Yesu asifiwe. We have nothing. Hatuna yale ambayo resolutions zetu za huu mwaka bado hazijatimia. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupigane na hiyo roho ambayo imekuwa ikipingana na kufaulu kwetu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote haijafika mwisho. Mwathani arogocwo. Maana hatujafika 31st December. Bado tuko na siku. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndiposa tukipigana na hii roho tutaweza kuachieve kile ambacho Mungu alitamania tukaweze kuachieve kwa wakati kama huu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Maana siku moja katika Bwana ni kama siku 1000. Mwathani arogocwo. Are Mwathani. Our pastor ameimba hiyo wimbo. Bwana Yesu atukuzwe. Ati kwa Mungu siku moja ni kama masiku 1000. Mwathani arogocwo. Nazo siku 1000 ni kama siku moja. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo resolutions zetu zinaweza zikatimia kwa siku moja. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. All is not lost.
Maana bado tuko na siku ambazo zimebaki, na katika hizo siku muujiza unaweza ukatendeka. Mwathani arogocwo. Kĩama no kĩringĩke ndagĩka o yothe. Mwathani arogocwo. Maana ni kama tu kufumba na kufungua kwa jicho, baraka za Mungu ziwe zimetubadilishia hali. Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana in Proverbs 23 verse 8, Proverbs 23 verse 8, 23 verse 8, Biblia inasema kwamba utatapika kile kidogo, utatapika kile tonge, sio hiyo, hata nimeandika 23 verse maana it is 18, 18, 23, 18. Nĩ amu hakika kuna matumaini, kuna tumaini la baadaye kwa ajili yako, nalo taraja lako halitakatiliwa, maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Bwana Yesu atukuzwe. Katika na Kizungu inasema that's where your future lies, then you won't be left with an armload of nothing. Hebu tupe ingine tuone. For surely there is an end, and thine expectation shall not be cut off. Hata hiyo iko poa. Yangu ilikuwa inasema surely there is hope. Your future, surely there is hope. Your hope shall not be cut off. Surely there is a future, and your hope will not be cut off. Bwana Yesu atukuzwe. For sure there is a future. Mwathani arogocwo. Biblia imetuambia kwamba your hope will not be cut off. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama katika mwaka mzima we have nothing to show, yet we will rejoice. Bwana Yesu atukuzwe. Not because of anything else, but because of our salvation. Mwathani arogocwo. Ona angĩkorwo no twage gũtara ũtonga wa mbeca, indo, whatever, Bwana Yesu asifiwe. We will rejoice in God of our salvation. Mwathani arogocwo. Acha nimalize na haya maandiko katika Habakuki. Habakkuk.
Habakkuk 4, Habakkuk 3. The last verse. Let us start from 17. Even though the fig tree have no blossoms and there are no grapes on the vines, even though the olive crop fails and the field lie empty and barren, even though the flocks die in the field and the cattle barns are empty, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in the God of my salvation. The sovereign Lord is my strength. He make me as a sure-footed as a deer, able to tread upon the heights. For the choir director, this prayer is to be accompanied by stringed instrument. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Si tuweke kwa Kiswahili ama Kikuyu? Kiswahili. Acha tusome Kikuyu. 17. No rĩrĩ, ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara, mĩthabibũ yage kũruta thabibũ, kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke, mĩgũnda yage kuumia ngano, ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo ũtheri, ndĩikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wakwa. Mwathani nĩwe ũnjĩkĩraga hinya, atũmaga magũrũ makwa mahũthe wega o ta ma thwariga, na nĩangitagĩra ndĩ o kũu irĩma-inĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani arogocwo. Biblia inatuambia kwamba hata tukiangalia katika mazao, tuone katika shamba hatujapata mazao, tuone mizabibu haijatoa zabibu. Bwana Yesu atukuzwe. Katika hayo yote, Biblia inatuambia kwamba nami nitafurahi kwa sababu ya Mungu wa wokovu wangu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana atukuzwe. Hata kama tumetoil from January mpaka saa hizi hatuna kitu cha kuonyesha. Mwathani arogocwo. Yet we will rejoice in God of our salvation. Mwathani arogocwo. Tumeimba wimbo hapa tukasema ati hatujaingia theater, hatujakuwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni nini umepea Mungu ndio ukuwe hivyo? Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe. Hata kama tunahesabu yale mengine yote kwamba hatujapokea, Mwathani arogocwo, ama hatujafikiana kama vile ambavyo tulikuwa tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kosa jambo moja la kushukuru Mungu, uko mzima. Mwathani arogocwo. Na hata kuna wakati ambapo ulikuwa mgonjwa, lakini Mungu akakuponya. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tuache tu kuona material things ati hatujapokea, bali tuone wokovu ambao Mungu ametuokoa nayo, na katika yale mambo ambayo Mungu ametuepusha nayo hii mwaka. Mwathani arogocwo. Ni wangapi wamekufa? Mwathani arogocwo, lakini wewe uko hai. Ni wangapi ambao wamepata ajali wakaachwa bila miguu, wengine wakabakia kuwa ni viwete? Bwana atukuzwe. Na wewe umekuwa tu ukipitia kwa hizo barabara na hata kwa hizo routes ambazo hiyo ajali ilipatikana, lakini Mungu amekulinda. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe ni wa maana aje ati kwamba haujaingia theater? Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani arogocwo. Ama hauna mwili ambao unaweza ungua? Ithe ndũrĩ naguo? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kuna watu wengi ambao walikuwa na mali lakini wameziacha. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hauna, hata kama hauna mali uko na afya. Nĩkĩ kĩngĩ tũngiuga mbere ya Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩenda gũkĩra gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ? Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo. Hata kama kwa sahii hatuna kitu tunaweza onyesha, lakini tutafurahi na tutakaa katika furaha kwa sababu ya Mungu wa wokovu wetu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu siku ambazo zimebaki Mungu anaweza tenda jambo. Ngai no agwĩkĩre kĩũndũ. Mwathani arogocwo. Kĩũndũ gĩgũkũruta hau ũrĩ, kĩũndũ kĩngĩtũma andũ matigwo makĩũria ũyũ nĩ ũrĩa tũroĩ, nĩye kana tiye. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Even though we have toiled the whole night, wakati Mungu atanena jambo tu moja juu ya maisha yetu, mambo yote lazima yatabadilika. Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni heri Mungu akanene neno tu moja ambalo litafanya maisha yetu yakaweze kubadilika. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mungu anene jambo tu moja, aneno tu moja ambalo litabadilisha hali ambayo imekuwa ya aibu katika maisha yetu. Mwathani arogocwo. Kiugo kimwe tu kĩa Ngai no gĩkũrute gĩconoko kĩu ũtũrĩte ũconokete mwaka mũgima. Mwathani arogocwo. Andũ matigwo makiuga ti itherũ ng'ania atungatagĩra Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Bwana atukuzwe. Ti itherũ ng'ania hena karũgendo matwaranaga na Ngai wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Tujifunze na hiyo ujumbe wa kina Simeoni. Simeoni anamwambia Yesu, na kwa sababu tu umenena, wacha nikatende. Kwa hivyo pia nawe siku ya leo Mungu akikwambia fanya hivi, fanya, kwa sababu hautaaibika. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Simeoni alitii neno la Mungu, hata kama alikuwa na tashwishi ama alikuwa na shaka kwamba tumekuwa pale na wakati mwingi samaki wanapatikana usiku, lakini ni kwa neno tu lako, kwa sababu umenena Bwana, nami nitalitenda. Kwa hivyo unaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe na Mungu. Si Mungu awabariki na watende mema. Thengiũ nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria.